Sasa Mhashamu Baba Askofu, mgeni wetu rasmi, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Askofu Ndorobo, askofu wa Mahenge, ambaye atazungumza nasi japo kwa dakika 5, akifuatiwa na Askofu Libena wa Ifakara. Baba Askofu, karibu sana.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa maaskofu wote ambao tunahudumiwa au tunapata huduma ya Wakapuchini. Ni kweli siku ya leo ni furaha kubwa, furaha ya kumwambia Mungu asante, furaha ya kuambia ndugu wa Kapuchini na masista wa Baldegg asante kwa yote waliotufanyia. Nasema asante kwa sababu tunapolitaja tu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mara moja na sisi wa Mahenge tunaguswa, na sisi wa Ifakara tunaguswa. Na hiyo basi tunapomwambia Mungu asante, tunaomba azidi kuleta mito mingi katika ndugu zetu hao wa Kapuchini, na matunda ya kazi zao ziweze kuonekana katika shughuli hizo. Ndugu zangu, neno hili asante linaonyesha kazi kubwa waliofanya wamisionari waliotangulia. Mshereheshaji wetu mmoja alisema kwamba kuna misionari alikaa juu ya mti akiogopa simba. Jimbo lililompata ni jimbo la Mahenge. Ameaga kwa miguu, amepoteza njia, akaona hakuna njia, ni kupanda juu ya mti na kujifunga pale, simba akingoja kitoweo. Lakini hayo yote yanaonyesha wamisionari na masista jinsi walivyofanya kazi katika mazingira magumu. Na siku ya leo inakuwa hivi kwa sababu ya sadaka. Nasema Mungu asante, asanteni wamisionari wa Kapuchini wote ambao mnafanya kazi Tanzania hii. Asante masista wa Baldegg kwa juhudi mliofanya kutufanya tuwe hivi tulivyo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Baba Askofu Ndorobo.